Habari ndugu zangu, kama nilivyowaambia, ukija China ukiwa na visa ya muda mfupi, usipoteze muda kutumia treni. Maana yake ukiwa na visa ya wiki 2, wiki moja, ukitumia treni muda wako mwingi utaishia kwenye treni, kwa sababu hakuna masoko ambayo yanakwenda. Utapanda treni utaenda moja kwa moja tu, umepanda line 5 utaenda moja kwa moja mpaka hilo soko liliko ukatoke. Mara nyingi hizi line ukipata treni utapanda line 5, utachange utachukua line 2. Kuna mengine utachukua line 2, utachukua line 3, utachukua line 8 ndio utoke. Kuna mengine utachukua line 5, utachukua line 11 ndio ukatoke. Inategemea unaenda kutoka kituo gani. Sasa kama wewe ni mgeni ndio wa kwanza umefika China, hauwezi ukamanage kutoka kutumia, labda kama una mwenyeji. Ukiwa na mwenyeji wako mnaweza kufanya mkaenda vizuri, lakini bado mtatumia muda mwingi, kwa sababu hizi treni zinazunguka sana kwenda huko mpaka ikapite huko ikapite huko, zenyewe hazina shortcut, yaani barabara zao ni ndefu. Sasa kama utakuwa na mwenyeji wako ndio mtaenda, mtatumia, mtatoka. Kama visa yako ni ya muda mchache, utajikuta siku nzima imeishia kwenye treni. Unavyoenda kushuka huko kuingia sokoni tayari umechoka. Kwa hiyo kama una visa ya mwezi mzima, ni ruksa kupanda treni. Yaani wewe utapanda, kama utatumia wiki ya kwanza kupotea humo kwenye treni, mtaingia mtatoka, mtaingia mtatoka, mpaka mtaenda kupata hilo soko mnalokwenda. Na tunahuwa tunawashauri kwamba unavyokuja wewe mara ya kwanza usifike kwenye soko tu na kuanza kufanya manunuzi, utajikuta umenunua vitu vya bei ghali. Tumia kama una mwezi mmoja, tumia siku 2, 3 mpaka 7, unaendaga kwenye masoko tofauti tofauti, unaangalia bidhaa, unapatanisha bei, hata watu watatu, wanne, watano, unakuwa una mark kwamba hii kadi fulani hii bei rahisi, kadi hii bei rahisi. Baadaye hizo kadi za bei rahisi tena na zenyewe utakuja uangalie ipi ni ya rahisi zaidi, ndipo utakapoenda kufanya machaguo, maamuzi ya kununua huo mzigo wako. Na kwa nini tunasema usitumie treni? Tumia taxi kama wewe ni muda mfupi, kama unajua unakokwenda soko fulani, ukitoka tu wewe mpe driver taxi hiyo kadi yako, driver taxi moja kwa moja atakupeleka mpaka soko unalokwenda. Tena sasa changamoto nyingine ambayo iko, unaona kama hizo line hapo nayo line 11 na line 5, kama haujui hizo line hapo utakaa dakika unashangaa hujui wapi unaelekea. Okay, kuna changamoto nyingine ukipanda taxi, mara nyingi madriver taxi hawakushushi kwenye geti lile ambalo wewe unalijua. Yaani unaweza kuwa mwaka huu ulinunua bidhaa hiyo soko fulani, ukaenda kushushiwa kwenye mlango fulani, lakini hata kama ukienda ile kesho, yule driver taxi hawezi tena akakushusha mlango ule ule. Masoko China ni makubwa na mageti ni makubwa, kwa hiyo unaposhushwa pia inatakiwa uwe makini. Hizi ndio njia za treni unavyoziona, unachukua dakika mpaka 3 kwenda kushuka huko chini mpaka 5. Hizo dakika 5 kama ungelikuwa umechukua taxi, maanake ungelikuwa umeshafika. Hawa watu wameshagajenga nchi yao na barabara za treni ziko chini kabisa, wamechimba huko kwenye maandaki ndani, treni nanga zinapita chini ya ardhi ili kumanage space. Kwa hiyo chukua hiyo tip, kama una visa ya muda mfupi, achana na treni, focus na muda wako, usije ukaja na umetumia usafiri nauli nyingi kutoka Tanzania kuja China, halafu ukafika ukakosa vitu ambavyo ulikuwa unataka kununua, maanake muda umekuwa mchache, umeshindwa kuvipata. Muda mwingi umeupoteza kwenye treni. Wakati ungepanda taxi ungeokoa muda eh. Na muda wa China waga unakimbia sana, yaani ukiamka saa 2 unakuja kushtuka saa 4 hii hapa. Na masoko mengi China ya vitu vya Afrika, mfano hapa Guangzhou huwa yanaanza saa 5. Saa 5 ukiingia sokoni umeshazunguka hapa na pale hapa na pale, tayari unaona saa 12 hii hapo wameshaanza na kufunga, muda umeisha, unatakiwa utoke ukatafute chakula ulale, au sasa ndio uanze tena kufanya mawasiliano na watu walioko nyumbani. Unapokuja kufanya mawasiliano Muda umeenda, kwa sababu mnavyojua Tanzania na China muda unapishana almost masaa 5 mpaka 6. Unafanya mawasiliano na nyumbani, unakuja kushtuka unataka kulala saa 11 hii hapa ya China, unalala tena, unakuja kuamka saa 4 kasoro asubuhi. Wengi wanapataga usingizi saa 10. Masoko ambayo kidogo unaweza ukaamka mapema na ukaenda sokoni kufanya kitu ni masoko ya Yiwu, soko la Yiwu, na lenyewe unatakiwa uamke asubuhi mapema saa 2 unaingia sokoni, lakini inapofika saa 11 na nusu tu soko limefungwa na ni lazima utoke. Yaani hata kama ufanye nini, wakikufungia humo mpaka ukaipate njia ya kutokea, utakuwa umepata tabu sana. Tena utatumia gharama nyingi mpaka utoke huko, kwa sababu huwa kunaachwa geti moja. Hilo geti mpaka ukalipate ni umetembea mno. Kwa hiyo tuzingatie hivyo. Ndiyo, treni ni usafiri wa bei rahisi, lakini angalia visa yako. Kama visa yako ni ya muda mrefu, jifunze kupanda treni. Kama visa yako ni ya muda mrefu, jifunze kutumia treni. Treni zenyewe ndo ziko hivi kama unavyoiona, ukiingia mnakaa, sometime waga zinajaa, hauwezi ukakaa, ni kusimama tu mpaka unapofika. Yeah. Kwa hiyo pia unatakiwa ukalili kituo chako unachoshuka. Asante na bye bye.